Tujadu ahwalun, kama vile ambavyo kuna hali takunu alijabatu fiha aqrabu, hali sehemu ambazo yuko mwanadamu kujibiwa kwake ni karibu, mithlu hali sujud, kama mfano hali ya nini? Ya sujud. Lakini leo utakuta wingi wetu huwa hatuombi dua katika sujud, wala hatuombi dua kwenye tashahudi, ila tukangojea tu swala imalizike alafu itiwe dua, na isipotua dua wengine huwa tayari hutokea fujo. Msikiti huu hauna dua huu, msikiti huu hakuna dua bana, watu hawaombi Mungu bana, nyinyi hamtaki kuomba Mwenyezi Mungu. Umepewa nafasi, omba kwenye sujudu, mbona huombi wewe? Wewe mara yako ya mwisho kuomba kwenye sujudu lini? Mara yako ya mwisho kuomba kwenye tashahudi lini? Mtume alikuwa akikaa tashahudi anaomba, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wewe mara yako ya mwisho kuomba umeomba lini? Lakini ikitolewa salamu utakuja, mambo gani bana? Dua pia hakuna. Wewe umepewa sehemu ukiomba dua yako ni mustajaba kwenye sujud. Amma fi sujudi, Mtume asema nini? Faakthiru fihi min ad-du'a, faakthiru fihi min ad-du'a faqamuna an yustajab, fanyeni wingi wa dua. Hariyun, sehemu hiyo ni hariyun, pamestahiki uitikiwe dua. Kwa hivyo usiache hizi sehemu ambazo unafundishwa, unaambiwa na mtume wako omba, wewe huache ukaacha usiombe, kisha unaanza kuleta vurugu baadaye. Tayib, qal katika ahwali ambazo aqrabu kama sujud, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, sehemu karibu mwanadamu anapokuwa karibu na Mola wake ndani ya nini? Ndani ya sujud.